Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Inaelezwa Patrick Aussems ambaye aliwahi kuinoa Simba yupo kwenye hesabu za kutua ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans ambao kwa sasa wanamtafuta kocha mkuu ambaye atabeba mikoba ya Luc Eymael. Luc Eymael alifutwa kazi ndani ya klabu ya Yanga Julai 27 baada ya kutoa taarifa zilizokuwa na viashiria vya ubaguzi kwa mashabiki pamoja na viongozi. Mechi yake ya mwisho ilikuwa Julai 26 ambapo aliwatungua Lipuli uwanja wa Samora, na ushindi huo uliipa nafasi timu hiyo kumaliza ligi kuu bara ikiwa nafasi ya pili. Habari zinaeleza kuwa miongoni mwa wanaotajwa kuwa kwenye hesabu za kuibukia ndani ya klabu ya Yanga ni pamoja na Patrick Aussems. Kwa sasa mchakato unaoendelea ni kumsaka mbadala wa Luc Eymael, kwani timu inaingia kambini, lakini mpaka sasa hivi bado wakiwa kwenye maandalizi ya msimu ujao. Kocha ambaye anasimamia mazoezi ni Said Maulidi, kocha wa timu ya vijana ya Yanga. Kuhusu Patrick Aussems, suala hilo linakwenda moja kwa moja baada ya kutajwa kwamba yeye ndiye ambaye atachukua mikoba ya Luc Eymael. Yanga tayari wameanza mazoezi Agosti 10 kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa 2020 2021 chini ya Saidi Maulidi SMG, lakini Patrick Aussems ndiye anayetajwa kuja kupokea mikoba ya Luc Eymael. Makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Mwakalebela alisema kuwa mchakato wa kumtafuta kocha umefikia mwisho na kocha ambaye ananukuliwa ni Patrick Aussems. Tunakumbuka Yanga tayari wameshamchukua Senzo Mazingisa ndani ya Simba ambaye alikuwa CEO, na sasa hivi wamehamia moja kwa moja kwa upande wa kocha mkuu ambaye Patrick Aussems ndiye ambaye ametajwa kuja kutua ndani ya klabu hiyo, kwamba muda wowote atatua Bongo. Sasa hebu tuone tuiangalie wasifu wa kocha huyu Patrick Aussems. Je, anaweza akawafaa wana Yanga? Patrick Aussems amezaliwa tarehe 6 Februari 1965 huko Mwelengeni nchini Ubelgiji. Kipindi anacheza soka Patrick Aussems alikuwa anacheza nafasi ya beki wa kati, lakini kipindi cha uchezaji wake Patrick Aussems amechezea vilabu kama vya RCS Vals, Standard Liege, Gent, RFC Seraing pamoja na Troyes. Mwisho wa kucheza soka yeye ilikuwa ni mwaka 1993, lakini baadaye akaanza kwa mara ya kwanza kufundisha soka ndani ya klabu ya Troyes mwaka 1992. Mwaka 95 hadi 99 alifundisha Saint Louis. Baadaye 99 mpaka 2001 akaifundisha Capricorne Saint Pierre. Baadaye 2002 mpaka 2003 akaifundisha Stade Bercairos. Baadaye 2003 2004 akaifundisha Stade Reims ya nchini Ufaransa. Mwaka 2004 2005 akaifundisha KSA Cameroon. Mwaka 2005 2006 akaifundisha Angers ya nchini Ufaransa. Baadaye 2009 2010 akaifundisha FN ya huko nchini Ufaransa. Baadaye 2011 2012 akaifundisha Shenzhen Ruby. Baadaye 2012 2013 alifundisha Chengdu Brothers. Baadaye mwaka 2013 2015 akajiunga na klabu ya AFC Leopards. Baadaye 2015 2016 akaifundisha Nepali. Baadaye 2017 2018 akaifundisha Marbella United. Baadaye 2018 2019 akaifundisha Simba, ambapo yeye ndiye aliweza kuifanikisha Simba kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la mabingwa la klabu la Afrika. Sasa Patrick Aussems anatajwa kwamba ni kocha ambaye tayari ameshazungumza kila kitu na viongozi wa Yanga, hivyo ni kocha ambaye anakuja moja kwa moja baada ya kuonekana tukio hilo kwamba Patrick Aussems muda wowote anakuja Bongo. Je, kwa wewe jinsi ambavyo unaona kocha huyu Patrick Aussems atawafaa wana Yanga, anaweza akawapa mafanikio? Nikuombe tu toa maoni yako ili na mimi pia nitayapitia ili kuona maoni yenu yanaenda vipi kwa upande wa Patrick Aussems. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine. Karibu Patrick Aussems kwa wakati mwingine.